Vita ya Ukraine bado inaendelea. Hilo imekuwa kama mswada sasa, au tuseme imekuwa kama sala siku hizi, kila kukicha lazima uweze kuzungumza kuhusiana na hilo.
Wimbo sijui. Mm.
Sasa mmoja kati ya mabalozi ambao wamehudumu katika uongozi wa Joe Biden, amehudumu kwa miezi miwili alafu ndio kamteua mwingine balozi, lakini pia alihudumu kwenye utawala wa Donald Trump, anaitwa John Sullivan. Yeye amewahi kuhudumu katika hizo serikali mbili zote akiwa kama balozi katika taifa la Urusi pale.
Mm.
Amesema Vladimir Putin hayuko tayari kuweza kuondoka pale Ukraine kidiplomasia, vyovyote vile hatakuwa tayari. Na hii anasema mipango ya vita ilishaanza kuandaliwa toka utawala wa Donald Trump, naye akiwa kama balozi katika taifa lile la Urusi pale Moscow. Kwa hiyo anasema alishaliweka mpango na mkakati wake na alishaapia kwamba yu tayari kufa, lakini sio kuiacha Ukraine hivyo ikiwa yani inajitawala yenyewe. Kwa hiyo mziki bado mnene. Jana alikuwa akizungumza na vyombo vya habari pale Washington DC.
One I struggled with when I was ambassador in Moscow. For example, the events on January 6th were like catnip for the Russian propagandists inside and outside the Kremlin. They pay very close attention to what's happening in Washington. They use the George Floyd protest to their advantage, January 6th. I'm not sure that the votes now for Speaker rise to that level, but it's certainly something that the Russians pay very close attention to and their propagandists use against us at every opportunity.
Mhm.
Against us at every opportunity.
Mhm.
Yes, Bwana John Sullivan anaeleza masikitiko yake, lakini pia jitihada zake ambazo alizifanya kama balozi kuweza kushawishi kwa Rais Vladimir Putin asifanye vita, ya kwamba na hapo namnukuu, anasema ni moja kati ya jambo ambalo nilihangaika nalo nilipokuwa balozi huko Moscow.
Mm. Mm.
Na kwa mfano matukio ya Januari 6 yalikuwa kama paka kwa jamii ya propaganda ya Kirusi ambayo ilifanya dunia ianze kushtuka ndani na nje ya Crimea. Walitilia maanani sana kile ambacho kilikuwa kinatokea Washington. Walimtumia George Floyd, huyu alikuwa ni mmoja kati ya mabalozi katika nchi ya pale Ukraine, kuweza kupinga faida kwenye swala zima la mkataba wa Januari 6.
Mm.
Sina hakika kuwa kura za spika ziliweza kupata nafasi hadi kiwango hicho. Ndipo ambapo kulikuwa na propaganda ambazo zilitumika dhidi ya kila fursa ambayo ilikuwa inajitokeza.
Mm.
Kwa maana hiyo walikuwa wanajaribu kuweza kila propaganda ikija wanatengeneza ya kwao ili kutengeneza fursa ya kuhakikisha kwamba wanapata sababu za kwenda kumpiga Ukraine.
Mm.
Na hatimaye kufikia Februari 24 akafanikiwa baada ya sababu zote kupatikana kwamba ana sababu sasa za kuweza kumpiga Ukraine.
Sababu ikapatikana.
Kwa hiyo anasema yeye sidhani kama njia ya diplomasia inaweza ikamaliza vita hivyo.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwepo kwenye maandalizi, ni jambo ambalo lenye dhamira ya kuweza kutekeleza.
Bila shaka. Na propaganda zikaanza kupikwa pia. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio lilikuwa tu limeibuka hivi hivi.
Sasa kama kwa njia ya diplomasia haiwezi kufanya kazi kumaliza vita ya Ukraine dhidi ya Urusi, sasa ni njia ipi labda pengine?
Njia sasa hapa ni sijui ni nini ambacho kinafanyika. Unaona kwa mfano kwenye interview yake ambayo alifanya na vyombo vya habari jana, John Sullivan ameeleza mengi sana kwa sababu anakuambia tayari Putin alikuwa hahitaji ushauri wa mtu yoyote yule. Na kama ambavyo anaeleza anasema yu tayari, yani mpaka umauti mkute yeye ndio atakuwa ameshamaliza hivyo vita.
Mm.
Vinginevyo anahakikisha mpaka ameshatwaa ardhi ya taifa la Ukraine na imeshaingia katika eneo la Urusi. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo dhamira ya mtu ambayo ako nayo.
Nafikiri
Sasa sijui ni nani ambaye anaweza akaingia. Ndio maana tunaona
labda ni muhimu pia kupitia vita vya nyuma huko vilivyokwisha pigwa na vikamalizikaje hivyo vita, labda vinaweza vikatuongoza vita hii inakwendaje na itamalizikaje.
pigwa ya.
Kama tuliona pale Libya wakati ule wa vita mpaka inakwenda kuhitimishwa, maanake tayari aliyekuwa anatafutwa amepatikana, ndio vita ikaenda kukoma.
Ikaenda kikomo. Sawa, sasa ndio hayo hayo yanayoendelea, lakini kuna kila sababu ya kuundwa chombo maalum cha kumaliza hii vita ambacho kitahusisha mataifa ambayo hayana ufungamani wa aina yoyote ile kwa mataifa haya. Lakini sasa swali linakuja, je, watakuwa na nguvu hiyo?
Mm. Maanake mataifa yote makubwa unaona
Tatizo nguvu hapo, kwa sababu kama njia ya diplomasia haitowezekana, Yani ni kugawana upande
Wako kwenye nguvu. Ili jambo liishe.
ili jambo liishe.
Hapo sasa hakuna atakayekubali pia kwamba Ukraine ipate kugawanywa.
Kugawana upande vipi sasa?
Yani kila ambacho anakizungumzia Vladimir Putin, si ndio? Basi kitekelezwe, kwa sababu kinachozungumzwa kule Ukraine ni nini dhidi ya Urusi? Kinachozungumzwa
Yeye anataka atwae eneo lile liwe katika utawala wake, lirudi katika eneo la Kisovieti. Hilo tu ndio, yani ndio hitaji lake kuu.
ndicho ambacho anakihitaji.
Sasa mengineyo hayajulikani.
103.3 CFM Dodoma.